Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Mambo beautiful people, watu mliokuwa mnatamani nilie, mnione na uchungu, nimetundikiwa drip, whatever. And okay, nimelia sana. Tena huwa napenda kulia kwa sauti, yani watu wasikie, yani ile I love to express my feelings. Yeah, so nimelia sana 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 sana. Lakini ndugu zangu wananipigia simu nyingi, marafiki zangu wananipigia simu, na zaidi nawajali sana mashabiki zangu and haters too. Nadhani niko responsible.
Yes, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. E bana, bila shaka umeweza kulisikia povu la bidada FaizaAlly ambaye ni alikuwa mama mtoto wa Sugu kama anavyofahamika ama Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. FaizaAlly watu wanasema kwamba design fulani kama alipenda sana na ishu kama zile pale, lakini mwanzo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapinga na alikuwa sio mtu ambaye alikuwa yuko sawa na kile kitu ambacho Sugu alikifanya. Lakini watu wengi sana waliweza kumuunga mkono na wengine waliweza kudisi na kusema kwamba mimi siwezi kupenda kama FaizaAlly. Huyu anaitwa Kelly 16 anasema Mama Sasha, kwa mimi ninavyoona kwa jicho langu sidhani kama ulikosea popote, ila nachojua tu ni kwamba wewe ni strong woman, unajielewa exactly what you want in life, kitu ambacho wanaume huwa wanakiogopa sana. They can't handle strong smart mind woman. Wala usijilaumu, yeye ndio kosa lake, sio lako. Don't ever change yourself to please anyone, they have to accept you and love you for who you are. Na hiyo ni reply ama ni comment ambayo mtu aliweza comment katika posti ya FaizaAlly ambapo alikuwa akilalamika na kusema kwamba mimi sijui nilikosea wapi. Of course FaizaAlly alionekana ameposti picha za akiwa ametoka kulia na kusema kwamba sasa naweza kurudi Tanzania kuona watoto wangu na nimewakumbuka sana, anavyosema kwamba nimeweza kuwakumbuka sana, sema nilikuwa nasubiri tu tukio lipite na nina amani sana moyoni mwangu, alhamdulillah. Hivyo ndivyo alivyoweza kumalizia. E bana, wewe una comment gani ama una neno gani, una kitu gani ambacho unataka kumwambia FaizaAlly kuhusiana na hicho kitu ambacho kimeweza kutokea? Huyu anaitwa Official Agi anasema kwamba Da Faiza, be strong. Najua situation unapitia kwa sasa, lakini nakuhakikishia Mungu hatakuacha. Na mimi nilipitia hii hali. Mzazi mwenzangu aliniacha kwa fedhea, akaenda kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Nililia sana, nilitamani nife maana nilimpenda sana, lakini nilimtumainia Mungu, nilimwomba Mungu. Leo hii nimeolewa na mimi, halafu yeye na ndoa yake imekufa, amerudi kuniomba msamaha, kakuta mtoto wake kaisha kuwa mkaka. Nimeshindwa nimsaidieje, nimshangaa tu. So please futa machozi, angalia watoto wako tu, Mungu hatakuacha kamwe. Pole mpenzi, sio bora wewe unalilia China, wengine wanalilia Buza tu hapo. E bana, hicho ndo kitu ambacho kimeweza kutokea. Watu wanakuambia kwamba wenzako wanalilia China, wewe unalilia Buza tu hapo. Yani watu wanajaribu kumpa moyo na kumfariji bidada FaizaAlly. Lakini Joseph Mbilinyi ama Sugu aliweza kuandika na kuposti picha akiwa na mrembo wake Happiness ama bibi harusi yule pale, ambapo aliweza kufunga ndoa na watu wengi wameweza kuzungumza na kumgusia hususan bidada FaizaAlly kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Mheshimiwa Sugu aliweza kuposti na kuandika kwamba Mungu ni mwema sana, mimi na mke wangu Happiness tunawashukuru sana wote walioshiriki na sisi katika siku yetu ya ndoa jana, kuanzia kanisani mpaka kwenye sherehe nyumbani kwa familia ya Mama Mbilinyi na pia usiku wa hoteli ya Desderia. Tunawashukuru ndugu jamaa, marafiki kwa michango yenu ya hali na mali iliyotusaidia kufanikisha tendo hili. Asanteni sana sana Mr. and Mrs. Joseph Mbilinyi. E bana, mimi sina cha kusema zaidi, ni kutakie tu wewe mtu ambaye umetazama video hii kudropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka usisahau kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Hilo nalo ni jambo la msingi sana. Mimi napenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena. Mimi amao chio, yani bye, ciao.